A'udhu billahi minashaitani laini rajim. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu, sala na salamu zimshukie kipenzi Mtume Muhammad na ali zake wale watoharifu. Mpendwa mtazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Karibu katika msururu wa vipindi vyetu hivi kwa anwani ya Karbala ni chuo cha mwamko wa kijamii. Tunapokuwa tunaiangalia Karbala, sisi tunajifunza nini katika tukio zima la Karbala? Shekhe anajaribu kuangalia mambo ambayo yalikuja kinyume cha yale yaliyokuwa yamewekwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini bila kupoteza wakati, nimkaribishe shekhe ili tuweze kufaidika na aliyotuandalia. Karibu sana mpendwa mtazamaji. Na Sheikh, salamun alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin wa bihi nasta'in innahu khairu nasirin wa mu'in. Wassalatu wassalamu ala khair khalqihi ajma'in Muhammadin wa alihi at-tahirin. Watukufu watazamaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Awali ya yote tutangulize pole na salamu za rambirambi kwa sahib al-asr wa zaman ajalallahu ta'ala farajahu sharif, maraji wetu na Waislamu na waumini wote kwa ujumla kwa masiku haya mazito tunayoyaishi, masiku ya masaib na masiku ya Muharram al-Haram.
Rajab Sharif.
Katika mwezi mtukufu wa Muharram kuna mazito ambayo yaliikuta nyumba ya mtukufu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nikikumbushia, lazima tujue kwamba mwezi huu tunakwenda kumpa pole na al-Imam Al-Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif. Kwa hivyo kwa wale ambao wana fursa, wana nafasi, wana afya, wana siha, wasisahau kwenda kwenye majalis ikiwa ni sehemu ya kutoa pole kwa al-Imam Al-Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif, kwani kufanya hivyo kuna thawabu kemkem ambazo watakazozipata, lakini pia ikiwa ni sehemu ya kukienzi kizazi cha mtukufu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini pia tukitaraji kwamba kesho siku ya kiyama tuweze kupata shafaa ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa kwenda kuomboleza kifo cha mjukuu wake al-Imam Al-Hussein alayhi salam. Tukirudi katika nukta ambayo tulioishia katika kipindi kilichopita, ambapo tulikuwa tukizungumza zile al-madhalimu al-ijtimaiya, yale mambo ya kijamii ambayo yaliikumba nyumba ya mtukufu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, madhalimu ya kijamii ambayo ilikuta jamii kwa ujumla, ambapo tulisema kwamba moja katika dhulma iliyokuwa ikifanyika ni kutokuwa na usawa katika hukumu.
Naam.
Yani usawa katika hukumu katika jamii ilikuwa hakuna. Mtoto wa tabaka ya juu, yani mtoto wa tajiri, mtoto wa mtu ambaye ana nafasi katika jamii, ikionekana kwamba na kosa ilikuwa halihesabiki kuwa ni nini, kuwa ni kosa. Lakini mtoto wa maskini basi yeye alikuwa anaonekana kwamba kafanya kosa, lakini zaidi ya hapo kulikuwa kuna uwezekano akaadhibiwa hata kinyume na ile hukumu ambayo iliyokuwa imewekwa na Uislamu, kitu ambacho kinatoa ujumbe kwamba kumbe mafunzo mengi ya Uislamu yalikuwa yameshaanza kubadilika katika jamii. Yani watu walikuwa wameanza kutoa hukumu kwa mujibu wa hawa nafsi, kwa jinsi wao wanavyoona wao kama wao, na wala si vile ambavyo Uislamu ulivyokuwa umetaka. Mtume anataka Uislamu uwe hivi, lakini wao walitaka Uislamu uwe vingine.
Uwe vingine.
Na ndio maana tunakuta kwamba leo hii Uislamu unanyoshewa vidole sana, ni kwa sababu ya baadhi ya mafunzo ambayo yaliyoingizwa ambayo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hakuyaweka na wala hakuyafikisha katika jamii. Lakini tunapoangalia Uislamu umejaa uadilifu. Uislamu ni uadilifu, Uislamu ni usawa, annasu sawasia. Ndio maana tunaona kwamba kuna aya nyingi zinasema ya ayuhan nas, bila kuangalia dini, inayoelezea watu kama watu. Mwenyezi Mungu anasema inna arsalnaka rahmat wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin.
Rahmatan lil alamin.
Hakusema lil muslimin, amesema lil alamin, yani ulimwengu mzima. Kwa hivyo rehema ya ulimwengu mzima, muktadha hadha ni kwamba kuwe kuna mambo ambayo yanaendana na Waislamu, lakini pia kuna mambo yanaendana bishakil am. Na ndio maana tunaona kwamba kuna haqul muwatana, kuna haqul aish. Yani moja katika mambo ambayo kwa mujibu wa aya hii ambayo inatufikishia ni kwamba hata asiyekuwa na Muislamu pia bado na haki ya aishi, ana haki ya kuishi.
Ndio.
Yani haina maana kwamba kwa kuwa sio Muislamu basi hana haki ya kuishi. Haya si mafunzo ya Uislamu.
Mafunzo ya Uislamu ni kuwa kwamba hata asiyekuwa Muislamu ana haki ya kuishi, lakini pia asiyekuwa Muislamu pia ana haki ya kibinadamu.
Ya kuishi.
Lakini tunakuta kwamba Albaitul Amawi walifikisha kinyume na hivi. Wewe ambaye unatofautiana naye, yani ilikuwa hakuna hurriyatu ta'bir, ambapo ni katika anwaa ya dhulm, kwamba wewe huna haki ya kuchagua. Yani mimi kuwa muwali wa Imamu Ali ni kosa. Kwa hivyo kwa kuwa ni kosa, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba sina haki ya kuchagua. Yani wewe ndio inabidi unichagulie, uniambie kwamba huyu ndio unaifaa kumfuata na wala sio huyu. Yani mimi ninapofuata mafunzo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, naonekana kwamba ni dhambi na ninafanya nini? Ninapigwa, wakati mwingine nauliwa. Sasa swali linakuja kwamba hata kama tumetofautiana katika nadharia, kwa nini uniue?
Kwa nini?
Yaani mimi sina haki ya kuchagua. Wewe tu peke yake ndio mwenye akili kushinda wengine kiasi kwamba wewe unachokichagua ndio sahihi.
Ndio sahihi.
Yaani ukiachia mbali kwamba haya ni matashi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia bado mimi kama binadamu na hurriyatu madha al-intikhab na hurriyatu ta'bir.
Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema la ikraha fi din.
Mwenyezi Mungu anasema la ikraha fi din, lakini pia waman shaa falyakfur, ambazo zote aya hizi zinazungumzia kwamba hurriya, al-hurriyatu ta'bir.
Faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur.
Zote aya hizi tukizichunguza zinazungumzia uhuru wa mtu kuangalia kile ambacho anacho, imma nahnu au iyyakum la'ala al-huda au fi dhalali mubin. Yani aya hii Mtume anasema kwamba sisi au nyinyi kuna mmoja atakuwa kwenye nini?
Yeah.
Kwenye haki.
Kwenye
Yani maana yake ni nini? Maana yake anataka kukwambia kwamba tumia akili, uangalie ni kipi ambacho kipo kwenye nini? Kwenye haki. Yani hakuna mtu ambaye anashaka kwamba Mtume alikuwa katika haki.
ndio.
Lakini aya inakuja nasema kwamba ima sisi au nyinyi kuna mtu ambaye yupo katika nini? Katika haki. Yani maana yake ni tumia akili yako ujue haki iko wapi. Yani Mwenyezi Mungu akupa uhuru uweze kuangalia kwamba haki iko wapi.
Ndio.
Lakini Banu Umayya hawakutoa uhuru wa namna hii.
Ndio. Ni njia yetu au njia yetu
Ahsantum. Na kama sio njia yetu ni njia yetu tu. Yani hii ndio mantiki ambao waliokuja nayo nini? Banu Umayya. Yani kwa lugha nyingine tunasema kwamba ima njia yetu au upanga.
au upanga.
Kwa hiyo ni wewe, yani wewe una hiari ya kufa au kufuata nini? Njia yao.
Njia yetu.
Hiyo ndio hiari tu pekee yao walioitoa. Lakini huna haki ya kusema kwamba ima Muawiya au Ali. Haki hiyo hauna. Huna haki ya kusema kwamba ima Yazid au Hussein. Haki hiyo hauna. Na ndio maana leo hii unapokuwa unaongea kama hivi tunavyoongea hapa, tayari ulishakufurishwa, umeshatolewa katika Uislamu, wewe hufai, kharij anil Islamu wa kadha wa kadha wa kadha.
Ndio. Ndio.
Lakini swali linakuja kwamba aina hurriyatu ta'bir? Uhuru wa kuchagua uko wapi? Uhuru wa mimi pia kuwa na haki ya kuangalia ni wapi ambapo panafaa na ni wapi ambapo hapafai uko wapi? Uhuru huu unafanya nini? Na nyima. Kwa hivyo tunakuta kwamba ile la ikraha fi din haipo tena.
Haipo tena.
Ima ufuate au nikuue. Katika karne hii bado watu wanafanya hivyo.
Ndio.
Na karne hii ambayo tunaishi ya utandawazi, kwa masikitiko makubwa bado watu wanaishi katika ulimwengu huu.
Kwa masikitiko makubwa
Lakini sasa swali linakuja kwamba Mtume katika ile wathika aliyoiweka, kwa nini aliiweka? Kama mantiki ni hiyo. Dini yetu tunaichukua wapi? Tunaichukua kwako, tunaichukua kwa Mtume? Kama tunaichukua kwa Mtume, Mtume hivi ndivyo alivyotaka. Aliweka wathika akawapa haqul muwatana wale ambao si Waislamu. Sasa mimi ni Muislamu mwenzako, lakini pamoja na hivyo unasema wewe sio Muislamu. Aya inasema kwamba usiwaambie wale ambao wametangaza Uislamu kwamba lasta mu'mina. Lakini pamoja na hivyo watu wanafanya. Kwa hivyo dhulma ilikuwepo katika jamii, ilikuwa ni dhulma katika uadilifu, dhulma katika uhuru wa kuchagua, uhuru wa kujieleza. Hakuna, yani mtu hakuwa na haki ya aina yoyote.
yoyote ile.
Kwa hivyo haya ni mambo ambayo pia katika Uislamu, katika ibada ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam yalifanya nini? Yalibadilishwa, yaliondolewa, yalikwenda kinyume na vile ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitaka. Lakini zaidi ya hapo, baada ya Muawiya, zaidi ya hapo na kibaya zaidi, akataka mwanaye ambaye ni Yazid awe ni nani?
Kiongozi wa Waislamu, khalifa wa Waislamu.
Awe ndio kiongozi, ambaye al-Imam Al-Hussein anamtaja kwa mukhtasar, Yazidun rajulun fasiq mu'linun bilfisq.
Yani mtu ambaye ni fasik,
Na hajifichi
ambaye lakini hajifichi, anatangaza ufuska wake, ndio huyu ambaye anayetaka awe nani? Muislam. Ndio maana akasema kwamba fa'ala alislami salam. Ibara hii ina maana gani kwamba ala alislami salam? Yani yale mafunzo yote ya Uislamu sasa ndio yamefika tamati. Ya maana kwamba kama kiongozi, kwa sababu falsafa ya Uislamu ni kwamba kiongozi ndio anatakiwa aje asimamie yale mafunzo ya Uislamu, yale matashi ya Mwenyezi Mungu katika ardhi. Sasa kama kiongozi mwenyewe ambaye anatakiwa ayasimamie yale matashi ya Mwenyezi Mungu na yale mafunzo ya Mtume Muhammad, yeye mwenyewe ndio wa kwanza kuyavunja, hawa wengine wa chini watafikia wapi? Watu ambao wanatakiwa huyu kiongozi wamwangalie yeye, ndiye awe kioo cha jamii. Jamii ikimwangalia yeye katika kutekeleza yale matashi ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye mwenyewe huyu huyu ndo anakuwa wa kwanza kufanya nini?
ya Mwenyezi Mungu.
Kuvunja na kuyakeuka yale matashi na mafunzo ya Uislamu. Hapa ndio falsafa ya nini? Fa'ala al-islami salam.
Salam.
Yaani kwa maana kwamba tunaingia katika msimu mpya wa Uislamu. Na baki ni ile Uislamu jina. Wewe jina lako ni nani? Ni Muhammad. Msikitini hata siku moja hujawahi kufanya nini?
Hujaonekana?
Hujawahi kuonekana. La, haina shida.
Sionekane msikitini, swali kwako.
Wewe swali kwako, hujawahi kuswali, hakuna shida.
Hujawahi kuswali.
Ikifika wakati wa usiku ambapo kwa mujibu wa Uislamu kwa wale viongozi ambapo unapokuwa sasa ni wakati salatul layl, wakati wa tahajjud, yeye anakusanya wanawake, wanakuja wanaimba kwake, wanacheza.
Ndio.
Huyo ndio kiongozi wa Uislamu ambaye Muawiya alimtaka amuweke baada yake, na kweli akafanya hivyo. Akamchagua nani? Yazid, kwamba ndio awe kiongozi wake.
Yazid.
Matokeo yake ndio yale kwamba wanawake wanakuja wanacheza kwake usiku wa manani, wanakesha. Mtu anaamka asubuhi amelewa, anakwenda kuwaswalisha watu swalatul fajr, anawapiga rakaa 4. Lakini zaidi ya hapo haina ile kusema kwamba kuna ile mtu umesahau ufanye sijda tusahau au watu warudie swala, lakini anawauliza kwamba ni waongezeni.
Ndio, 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 ndio.
Huu ndio Uislamu ambao uliokuja baada ya mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa min ajili hiyo lazima Uislamu huo utakiwa ulikuwa unahitaji kufanyiwa tajdid, kurekebishwa na kurudisha pale ambapo na urudishwe pale ambapo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na Mwenyezi Mungu walikuwa wametaka Uislamu uwepo. Sasa Uislamu huu sawa sawa kurudi kutahitaji damu au kutahitaji uhai, alimuhimu kwamba lazima yale mafunzo ya Uislamu yafanye nini? Yabakie. Kwa hivyo sasa, kwa kuwa watu ilikuwa dhamair, dhamira zao zimelala, zimekufa. Kwa sababu gani? Zilikufa kwa sababu ima mafunzo au vitisho,
Ndio.
kwamba mtu hawezi kusema kwa sababu anaogopa kuuliwa, au la hawezi kusema kwa sababu hajui kinachofanyika, tabani ambayo ni baid, kwamba hajui kinachofanyika. Kwa hivyo sasa kinachofanyika ni lazima kuwe kuna mtu ambaye atakayekwenda kuziamsha dhamira za watu, lakini mtu huyo awe ni mtu ambaye ana nafasi, mtu ambaye anayefahamika, ambaye la yashubu hashak, ambaye hakuna ambaye anayemhofia, anayemshakia, ambaye kila mtu anakubali kwamba ni mtu ambaye alikuwa na nafasi katika nini? Katika Uislamu, mtu kama al-Imam al-Hussein alayhi afdalu salatu wassalam.
Naam. Alayhi salam. Dakika moja shekhe, tuende kwenye mapumziko
Kwa hivyo al-Imam al-Hussein ikaja, ndio maana akaamua kwamba lazima kwenda kuamsha dhamira za watu na kuhami Uislamu na kurudisha Uislamu ambao aliyoutaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo inakuja kwamba Husainiyul Baqa, kwamba Uislamu kama si ule muhanga aliyoutoa al-Imam al-Hussein, yani ungeangamia, ungepotea.
za watu na kurudisha Uislamu. Ungeangamia, ungeangamia kwa kweli, ungeangamia Uislamu.
Naam, kwa sababu kama ulikuwa ni Uislamu huu, kama angesema kwamba mathalani wal iyadhu billah anakubaliana na Yazid, anatoa na tungebakia tu kwamba mtu ukijisikia utakwenda kuswali, au wakati mwingine unapiga pombe, unakwenda msikitini umelewa, hakuna shida.
Tungebakia kama manaswara.
Huu ndio Uislamu ambao waliutaka,
Hakuna shida. Na tutakuwa tunafanya istidlali na wale waliokuwa wakifanya kule.
na ile wakifanya kabla ya Uislamu.
Naam, naam.
Ahsantu, kabla ya Uislamu kwamba kunyweni kidogo, kwamba ala kulli hali.
Astaghfirullah, astaghfirullah. Na mpendwa mtazamaji, tunapumzika kidogo, tutarudi baada ya muda usiokuwa mrefu. Usiende mbali.
Naam, karibu tena mpendwa mtazamaji katika awamu ya pili ya kipindi chetu hiki tukiangazia mhanga aliotoa Al-Imam Al-Hussein alayhi salam ili kuhakikisha kwamba ule Uislamu alioacha Mtume umerudishwa na ama umerudi kama alivyoacha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, baada ya watu hawa kujaribu kuvunja huo Uislamu na zaidi kabisa kuja kumleta mtu mlevi, mzinifu, anayedhihirisha maovu, mtu kama Yazid ambaye kwa itifaki ya wanazuoni wote wa Kiislamu alikuwa ni fasik. Mtu huyu anakuja anatakana kuwatawala mitume kuwatawala Waislamu, na Imam Hussein anatakana kutoa bai'a na akubali hukumu yake.
Waislamu atoe bai'a, naam, akubali hukumu ya Yazid. Na hapa ndio ikaja sasa lazima al-Imam al-Hussein alayhi salam, kwa sababu ameshasema kwamba kama itakuwa Uislamu una kiongozi rai mithli Yazid fa ala al-Islam salam, kwamba haya hapa sasa Uislamu ndio umefanya nini, umefika tamati, Uislamu ndio basi.
Kibaya zaidi, unajua kuna Waislamu Madina
Naam,
na wanamwangalia mama anatoka na wanamshauri, bwana mpe mkono wa bai'a huyu, atakuua huyu.
na wanaangalia na hawakushirikiana naye na wala usiende kuuana naye. Na ndio inakuja ile ile kwamba tayari ilikuwa ile dhamira za watu zimefanya nini, zimepotea.
Zimefariki, zimekufa kabisa.
Kwa sababu nini? Haiwezekani mtu kama al-Imam al-Hussein anatoka anakwenda kupambana, anakuja mtu anamshauri, anamwambia usiende, yule atafanya nini? Atakuua.
Yaani maisha ni kuwa ni muhimu, si dini tena.
Kwa sababu tayari ile hali ambayo mtume aliyokuwa ameijenga imeshaanza kutoweka. Yaani haipo tena katika dhamira za watu. Kwa sababu watu wanapokwenda wanapojitolea mihanga au ile hali ya jihad. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam baada ya kuwa watu wametoka katika jihad aliwaambia kwamba imebaki jihadul akbar. Jihadul akbar akaulizwa ni ipi, akasema kwamba kupambana mtu na nafsi yake.
Hapa nafsi inaonekana hapa.
Kwa hiyo hapa ndio inaonekana nafsi ya mtu kwamba ile jihadul akbar bado katika watu ilikuwa bado haijafanya kazi vizuri. Yani kulikuwa ndio ile halatu nifaq ambayo watu waliokuwa wamefanya nini, wamebakia nao. Na ndio maana utakutana kwamba watu walikuwa wananunuliwa, mtu anapewa pesa anauacha Uislamu wake, kwa sababu watu wanaogopa kwamba leo nitakwenda huko nitakufa, sasa nikishakufa itakuwaje, nimeacha familia, kwa hivyo mtu anaona kwamba, na hii hali pia tunaweza kusema kwamba zile athari zake na ishara zake zilikuwepo hata kipindi cha Mtume. Kipindi Mtume anawaambia kwamba waende jihadi, wanasema kwamba buyutu na aura, wanasema kwamba nyumba zetu hazina milango, tutakwendaje? Tutaacha familia, hakuna watu wa kuwalinda.
Allah akbar. Allahu akbar.
Na Qur'ani inaambia wama hiya biaura in yuriduna illa firara,
Utakimbia tu.
wanataka kukimbia tu, hakuna sababu kwamba eti nyumba hazina milango, zina nyumba haina mlango, na kisha kwambia twende jihadi.
Utamwambiaje Mtume kwamba nyumba haina mlango?
Kwa hiyo lengo kwa nataka kukimbia. Kwa hivyo hizi athari, hizi chembe chembe zilikuwepo hata kipindi cha nini, cha Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Kwa hivyo kipindi cha Imam Hussein si ajabu. Sasa kipindi cha Mtume walizingizia kwamba nyumba buyutu na aura. Sasa hivi anakuja anamwambia Imam Hussein usiende kwa sababu huna jeshi, huna nguvu ya kusema kwamba anaweza kupambana na nani? Na Yazid. Kwa sababu walipata sababu sasa ya kuweza kuzingizia kwamba jeshi halitoshi. Kipindi cha Mtume hawakuwa na sababu ya msingi, ndio wakasema kwamba buyutuna aura, nyumba zetu zina shida, hazina milango, kwa hivyo hatuwezi kupambana bila nini, bila na kipindi tunaacha familia zetu hatujui kwamba zitakuwa katika amani. Lakini kipindi cha Imam Hussein wakamwambia hapana, jeshi huna nguvu za kwenda kupambana na nani, na Yazid. Watu ulionao ni wachache sana wa kuweza kupambana na nani, na Yazid.
Ni wachache sana.
Kwa hivyo al-Imam al-Hussein akaamua hapana, inabidi Uislamu ubaki salama vyovyote vile itakavyokuwa, sawa sawa, mimi nibaki hai au mimi nifanye nini, nifariki. Na hii ndio ikawa sababu kubwa ya msingi ya al-Imam al-Hussein alayhi afdalu salatu wassalam kutoka kwenda katika ardhi ya Karbala.
Ninachokiangalia shekhe hapa ni kwamba Imam Ali amepigwa panga, Mtume Muhammad ametiliwa sumu, Imam Hassan ametiliwa sumu, na baada ya Imam Hussein maimamu wengine wote njia yao ikawa ni ile ile moja.
Naam, sahih.
Yaani kinachokuja kudhihirika ni nini? Ni kwamba hawa watu walikuwa hawezi wakawacha wakaendelea kuwa hai. Yaani Imam ampe bai'a Yazid ama simpe bai'a Yazid, lazima alikuwa Yazid atamuua Imam.
Hata kama angetoa bai'a, ilikuwa ile tu ni mpango tu. Lazima kwamba ni hali fulani angekaa kwa muda, lakini baada ya hapo, sababu bado alikuwa anaonekana kwamba ana jamhuri, ana watu ambao wanafanya nini, wanamsikiliza,
Nani alikuja kumwomba Mtume bai'a mpaka akakataa akampa sumu?
akampa sumu.
Nani alikuja kumwomba Imam Hassan bai'a akakataa
Bali zaidi ya hapo al-Imam al-Hasan hakufanya suluhu na Muawiya. Wamefanya suluhu. Lakini baada ya suluhu ni nini kilifanyika?
Amekuja ametiliwa sumu.
Amepewa sumu. Kwa hivyo hata kama al-Imam al-Hussein angetoa bai'a, lakini zaidi ya hapo tukirudi katika nukta kwamba katika suluhu ya al-Imam al-Hasan na Muawiya ilikuwa ni kwamba baada ya Muawiya, ima al-Imam al-Hasan kama atakuwa bado yupo hai, na kama atakuwa amefariki basi uongozi utakuwa ni wa nani?
Yeah. Kama atakuwa amefariki Al-Imam Al-Hussein alayhi salam.
Al-Imam al-Hussein. Muawiya alifanya nini? Na hapa kwa wale ambao wanaipiga kelele wanasema kwamba Imam Hussein hakutakiwa kusimama dhidi ya Yazid, alafu wao wanasema kwamba Sidna Muawiya katla Sidna Hussein, wanavyosema wao wote wanawaita ni masayidi, yani Sayyid Muawiya, Sayyid Yazid amemuua Sayyid Muawiya, Sayyid Hussein, yani wote kwao ni nini?
Kusoma dhidi yeah. Sayyid Sayyid Hussein.
Ni masada.
Naam.
Kwa hivyo alikosea kidogo, kwa hivyo hakuna shida, kosa liyuktafar. Sasa hao tunakuta kwamba ambao wanasema kwamba al-Imam al-Hussein hakutakiwa kutoka dhidi ya Muawiya, leo hii tunakuta kwamba Muawiya pamoja na kwamba kuna masharti amewekewa na al-Imam nani? Na al-Imam al-Hasan. Sharti ni kwamba baada ya Muawiya, akifa Muawiya kwa Hasan, kama tunakwenda kwa Imam Hussein, lakini hakufanya hivyo.
Akifa Muawiya uongozi unakwenda kwa Hassan. Lau Hassan atakuwa hayupo unakwenda kwa Imam Hussein.
Baada ya kuwa Imam al-Hasan amefariki, alichokifanya itakiwa uongozi, alifanya nini? Alifanya juhudi uongozi uende kwa nani? Kwa Yazid, kwa mwanae Yazid. Yote haya yanaashiria nini? Yote haya yanaashiria kwamba madai yote kwamba al-Imam al-Hussein angetoa bai'a, alikuwa aishi katika maisha mazuri, angekuwa anaheshimika, wala alikuwa asifikie hapo alipofikia. Yote ni madai ambayo hayana mashiko, kwa sababu tajruba imeonyesha kwamba kila ambacho walichofanyiwa, kila mkataba ambao waliofanyiwa, walikwenda kinyume na hayo.
Na hawa waliobakia Madina, Imam Hussein alipouawa walifanywaje na Yazid?
Historia inasema walifanyaje na Yazid? Alikwenda kuwavamia.
Afadhali wangeenda na Imam Hussein wakafa na katika nani
Afadhali wangeenda na Imam al-Hussein, ahsantu. Bal zaidi ya hapo Mtume nani Muawiya aliwaambia watu wa Kufa baada ya mkataba na nani? Baada ya mkataba aliofanya na Imam al-Hasan, anasema aliwaambia ahlul Kufa qaila ya ahla al-Kufa atarauni qataltukum ala salati wazakati wal hajj.
na Imam Hassan. Nilitaka kukuuliza swali hili.
Kwa nasema kwamba hivi mnadhani kwamba mimi nimewapigeni kwa sababu ya ili mfunge mswali.
Nakumbuka niliwapiga vita kwa sababu ya swaumu, haji, swala, sijui nini, mtoe zaka.
Kwa hivyo hata ile watu kuto kuswali, watu kulewa si muhimu kwake.
Si muhimu, mimi sina shida na hiyo vitu hiyo.
Mimi sijawapiga vita kwa sababu ya swala au kwa sababu ya Uislamu, kwa sababu ilivyokuwa katika Uislamu vita zilikuwa zikifanyika ni kwa ajili ya difaa anid din, difaa anil mabadi alislamia.
Ahkamu sharia hizi ambazo tumesema,
Ahsantum. Ile mifumo ibaki kuwa iko pale pale, ile nidhamu ambayo Mwenyezi Mungu aliyoitaka iendelee kubakia. Lakini Muawiya anasema mimi sijawapigeni vita kwa sababu hiyo. Anasema kwamba wa innama, anasema waqad alimtu annakum tusallun wa tuzakun wa tuhijjun, mimi najua kwamba nyinyi waswali, mnaswali, mnatoa zaka, kila kitu mnafanya.
watu wa swala, wa zaka, wa haji.
Sasa swali linakuja kwamba kwa nini mmewapiga vita? Vita zote za Jamal, Siffin, za nini?
Kwa nini damu zote zimwagike hizi?
Kwa nini zimwagike? Anasema walakini qataltukum lian ataamara alaykum. Anasema walakini qataltukum liataamara alaykum, mimi nimekupigeni vita ili nipate uongozi,
Ni watawale.
ni watawale. Hii ndio ilikuwa lengo langu, na wala si kwamba eti mswali. Kwa hivyo baada ya kuwa nimepata, waqad atani Allahu dhalik. Angalia anavyosema kwamba Mwenyezi Mungu kashanipa uongozi, kashanipa utawala. Kwa hivyo baada ya hapo akasema kwamba thumma qal wa kullu, anasema kwamba Mwenyezi Mungu ndio kampa ule uongozi.
Waqad atani Allah dhalik.
Wa kullu shartin sharattuha fatahta qadamai hati, masharti yote niliyowekeana na Imam al-Hasan yote nayaweka chini ya miguu. Yani maana yake nini?
Nishakuwa mtawala mimi sasa hivi.
Sintafanyia kazi. Nimeshakuwa mtawala na wala sintafanyia kazi.
Kwa hivyo hii mimi na kanyaga kanyaga.
Sintafanyia kazi. Huyu ni Muawiya mwenyewe anatangaza wazi wazi. Leo hii unakuja kwamba al-Imam al-Hasan angeingia na yeye nini? Angetoa bai, akaingia mkataba.
Imam Hussein.
Mkataba na nani? Na mtu kama huyu Al-Imam al-Hussein, ahsantum, kwamba unataka aingie mkataba na mtu kama huyu ambaye ni Muawiya, ambaye alishasema kwamba sharti hata moja mimi sitolifanyia kazi.
Al-Imam Hussein.
Na kweli hakufanyia kazi sharti hata moja. Na tunashuhudia kwamba alipokaribia kufa alimchukua mwanae nani? Yazid, Anataka kwamba yeye awe ndio kiongozi wa nani? Wa Waislamu. Yazidi ambaye mlevi, mzinifu, anaoa mtu na dada yake, ambapo katika Uislamu tumeambia kwamba aljamu huwezi ukachanganya, aljamu baina al-ukhtaini ni haram, lakini yeye kaoa, kachanganya, kafanya hivyo.
Huwezi kuwachanganya
Kwa hivyo kila uchafu aliufanya huyu baba yake anakuja anasema kwamba unatakiwa awe kiongozi wa nini? Waislamu. Alafu wakati huo anasema kwamba al-Imam al-Hussein alitakiwa aende akatoe nini? Baya.
baya
Baya kwa mtu ambaye ni nani? Ni mlevi. Kiongozi ambaye hana aslan hashughulishwi na lolote katika Uislamu. Huyu ndo ambaye anatakiwa awe nani?
kiongozi wa Waislamu.
Kiongozi wa Waislamu.
Naam.
Kwa hivyo al-Imam al-Hussein akaona hapana, sasa hapa Uislamu upo hatarini. Uislamu unaelekea ukingoni. Ndio maana akatangaza akasema kwamba mimi ninakwenda kwa ajili ya kuutetea nini? Uislamu, li talabi al-islah fi ummati jaddi rasulillah. Na kwenda kutafuta, kusuluhisha, kutengeneza umma.
Tengeneza al-islah.
Al-islah
Islah ni kwamba kitu kimefisidiwa, ni kinyume cha ifsad, sio?
kimeharibika. Naam, kimeharibika. Kuna hali ambayo haipo sawa, haipo pale ambapo palipotakiwa. Kwa hivyo ninakwenda kutengeneza talabi al-islah. Lakini al-islah fi ain? Fi ummati jaddi, watu ambao dhamira zao zilikuwa zimelala.
Fi ummati
Mtu hawezi kukohoa, ukikohoa watu unauliwa. Kwa hivyo sasa kujitolea, na tunakuta kwamba baada ya tukio lililotokea Karbala, tunakuta kwamba watu walipata dhamira zao zilifanya nini? Ziliamka.
zile.
Ndio ikaja ile thauratu tawabin. Kwa nini waliita thauratu tawabin? Kwa sababu wanatubia, hawakuweza kushirikiana na nani?
Wanataka kutubu. Na Imam Hussein
Na al-Imam al-Hussein alayhi salam. Yani wanajua kabisa kumbe walifanya kosa, na wamekuja kujua kwa sababu gani? Kwa sababu tayari dhamira zao zimeshafanya nini? Zimeshaamka, zimeshtuka.
zimeshtuka.
Wameona kwamba kumbe tunakuelekea siku, tunaelekea katika ulimwengu mwingine, tunaelekea katika Uislamu ambao Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na Mwenyezi Mungu hakuwataka. Kwa hivyo lazima twende tuweze kuhami, tuweze kuungana na tuweze kuendeleza pale ambapo al-Imam al-Hussein alayhi salam alipoishia. Sasa hapa inawezekana likaja swali kwamba hawa ambao wanakuja kwa chini ya anwani Thauratu Tawabina hukumu yao ni ipi? Ala kuli hali nadhani huko tafsiri ni ndefu, lakini ukweli ni kwamba mapinduzi ya Imam al-Hussein yaliamsha dhamira za watu.
Ndio. Ndio. Iliamsha, ndio.
Watu waliamka.
Atawabina ni hawa wa Mukhtara Thaqafi ama ni kina nani?
Tawabina, naam. Lakini kama tunavyojua kwamba Mukhtaru Thaqafi kipindi cha mapinduzi ya Imam al-Hussein alikuwa yuko gerezani, alikuwa amefungwa.
Alikuwa gerezani, ndio. Na ni moja katika strategy walizozipanga maadui
Naam, kwa sababu walijua kwamba kwanza Mukhtaru Thaqafi alikuwa anajulikana kwa ushujaa na upambanaji wake wa kivita.
kwa ushujaa.
Kwa hivyo sasa, kwa sababu kuna mpango kwamba Imam al-Hussein atakuja Kufa na yeye ni katika watu, kwa hivyo atakuwa na shaabia wengi, na akienda kuungana na Imam al-Hussein, na maana kwamba hatua ya malengo ambayo alikuwa ameyapanga itakuwa vigumu kuweza kufanya nini, kuweza kuyafikia.
Kufa. Muwalin.
Kwa hivyo kabidi wamchukue, wakawa wamemweka nani, wakawa wamemweka gerezani mpaka baada ya tukio baada ya kuwa limeisha, ndio wakawa wamefanya nini, wamemfungua.
Wamemfungua
Na ndio maana akaweza kukusanya jeshi kwa ajili ya kwenda kulipiza sasa kisasi kwa kila ambaye aliyefanya nini, aliyemfanyia vile al-Imam al-Hussein, na kwa wale ambao waliwafanyia madhila watu wa Ahlul Bait.
kulipiza kisasi.
Na kweli tumeona kwamba ni mangapi ambao na ni Mukhtaru Thaqafi aliweza kuyafanya baada ya kifo cha al-Imam al-Hussein alayhi afdalus salatu wassalam.
Tuna dakika mbili Shekhe.
Kwa hivyo muktasar ni kwamba moja katika malengo ambayo alikuwa anakusudia al-Imam al-Hussein ilikuwa ni islah, kuweza kurekebisha, kuweza kutengeneza katika umma wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Sallallahu alaihi
Hivyo na sisi moja katika wadhifa ambao tulionao ni kuhakikisha kwamba tunaweza kuhakikisha yale mafunzo ya Uislamu yanaweza kufanya nini, kusimama.
wasallam.
Lakini pia kuna watu ambao wanachafua katika jamii, wanafikisha mafunzo ambavyo si vile ambavyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifunza.
Sivyo, ndio alivyofunza
Kwa hivyo ni wadhifa hususan kwa wale ambao ni wanazuoni, ni wadhifa wao kuhakikisha kwamba wanatengeneza, wanafikisha mafunzo sahihi ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Huu ni wadhifa wa kila mmoja, na wala si kwamba eti kwamba nahitaji mtu aje aniambie nifanye. Hapana, ni wadhifa wa kila mtu kuhakikisha kwamba yale mafunzo yanaifikia jamii. Kuna watu ambao mpaka leo mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hayajawafikia.
Hajawafikia. Naam.
Kwa hivyo ni wadhifa wetu kuweza kufanya nini? Kuweza kuyafikisha katika jamii, ikiwa ni sehemu ya kumwenzi al-Imam al-Hussein alayhi afdalu salatu wassalam.
Alayhi.
Na kinyume na hivyo, tujue kwamba nasi tulikuwa tunachangia kwa njia moja au nyingine kumuua al-Imam al-Hussein alayhi afdalu salatu wassalam, kwa sababu kuyaacha mafunzo na kuyaacha malengo aliyokuwa anayakusudia al-Imam al-Hussein, yani maana yake nawe pia unaungana mkono na wale unashiriki.
Aha. Ni kuungana mkono, na kwa sababu kuna watu waliosimama walikuwa wanataka haya yaachwe.
Ahsantum.
Naam.
Kwa hivyo na wewe kuyaacha ni maana kwamba na wewe pia unaungana mkono na wale ambao waliokuwa wamemuua al-Imam al-Hussein alayhi afdalu salatu wassalam.
Naam.
Tunaomba Mwenyezi Mungu tusiwe miongoni mwa hao insha Allah taala.
Tusiwe miongoni mwao. Nukta muhimu sana hii, nitakuomba shekhe katika kipindi kinachokuja uibainishe zaidi insha Allah.
Naam. Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Naam. Na mpendwa mtazamaji, kufikia hapa tunabudi kukuaga, tumefika mwisho wa kipindi chetu. Jina langu ni Hassan Roki na mgeni wangu amekuwa ni Sheikh Rehani Yasin kutoka kwetu fi amanillah, na hadi wakati mwingine panapo afya na tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.